Lakini nilivyokuja kukutana na KP na Zebu pia nilichukulia haya yamkini nikaenda nikakutana na mazingira ya hivyo. Lakini nikutana na kitu cha tofauti sana. KP na Zebu kiukweli ni watu tofauti sana sana. Yaani
Mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji, tupo na blaza yetu hapa, au sio bwana? Hawa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi na KP na Zebu. Tutafahamu mambo mengi sana kutoka kwao. Sasa mambo vipi?
safi, mambo vipi?
Uko poa?
Safi kabisa.
Mambo yaendaje?
Tunashukuru Mungu. Kila kitu.
Tujitambulishe.
Majina yangu kamili naitwa Asheri Martin Orongai na majina ya sanaa ni Baba Zebu.
Oh, Baba Zebu. Naona kama umefanana fanana.
Yeah. Yeah, ndio hivyo. Ndio sababu tukaitwa Baba Zebu kwa sababu ya kufanana.
Kama umefanana. Mkaita Baba Zebu.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mambo ya sanaa yameanzia wapi?
Mambo ya sanaa yalianza zamani kidogo, lakini hatukuonekana.
Hamkuonekana.
Tumekuja kuonekana hivi karibuni tu kwa KP na Zebu. Lakini nilianza zamani kiasi fulani kwenye miaka ya 2007 kule.
2007.
Yeah.
Wakati ukiwa kijana kijana.
Nilikuwa kijana kabisa.
Wapi hiyo ilikuwa?
Arusha.
Arusha.
Yeah.
Sehemu gani?
Arusha pale mjini.
Oh, Arusha mjini.
Yeah.
Kuna kundi kule.
Tulikuwa kundi la Arusha kabisa, tulikuwa tumeunda kundi na tulikuwa yani tulifanya mambo mengi, lakini kwamba hayakutokea kuonekana kwa wakati huo
Kutokana labda ya mitandao ilikuwa
na mitandao na kipindi hiyo tulikuwa tunauelewa sana wa YouTube. Tulikuwa tunafanya fanya kidogo tunaweka kwenye no, tulikuwa tunafanya kabisa, tulibezi kabisa, lakini tulikuwa tunafanya zinaingia kwenye CD kidogo na quality zilikuwa ni ndogo pia.
au base mko naisikia tu.
Yeah, lakini tulifanya fanya kiasi fulani.
Okay.
Yeah.
Hadi sasa hivi tunakuona.
Yeah, hadi sasa hivi of course nilikata tamaa katikati.
Hujakata tamaa.
Hii imekuja tu kuanzia mwaka jana sasa ndio imerudi tena, lakini ilipita miaka kadhaa mingi tu na iliingia na kwenye mambo mengine kabisa.
Ukaona
Yeah, lakini
Kilichokufanya ukarudi ni nini?
kitu kilichoko ndani ya mtu bwana, of course tunafanya kama kipaji. Kwa kuwa ni kitu kiko ndani, lazima kuna wakati tu kinahitaji kutoka. Yeah, kwa hiyo sababu hiyo ya kurudi kwenye sanaa ni kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Okay. Sawa. Wakati umepata nafasi hii ya kukutana na KP na Zebu, kwanza kabisa mawasiliano yalikuwaje? Nani aliyemtafuta mwenzie, lakini kilichokufanya umtafute KP ni kitu gani?
Yeah, mimi ndio nilimtafuta na ilikuwa kama very surprised kwangu kwa sababu kwanza sikuwa na mawasiliano yake kabisa. Sasa siku moja tu nikajisikia hivi, maana anafuatilia movie zake kuanzia mwanzo sana. Yaani zake karibia zote nazifuatilia.
Okay.
Sasa siku moja niko ofisini kwangu tu, mimi nilikuwa naishi Mwanza wakati huo. Niko ofisini kwangu,
Ulikuwa unafanya kazi gani?
mimi nimefanya kazi nyingi, by the way mimi ni mchungaji pia.
Oh, mchungaji.
Yeah. Na ofisi nilikuwepo wakati huo nilikuwa kwenye ofisi ya kichungaji kabisa.
Oh.
Sasa niko pale mchungaji Asheri Orongai hivyo hivyo.
Mchungaji, ulikuwa unaitwa mchungaji gani? Oh, kanisa.
Yeah. Kanisa Ebeneza pale Sengerema. Yeah, Sengerema anafahamika sana.
Oh. Okay.
Sana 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 sana. Yeah.
Kwa hiyo ni mchungaji, tunaongea na mchungaji, lakini leo tunaongea na Baba Zebu.
Yes, unaongea na mchungaji. Yes.
Okay.
Yeah.
Next time tutaongea na mchungaji.
Okay, sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo sasa siku moja nikajisikia tu huyu mtu nimtafute. Sasa namtafutaje, sina mawasiliano yake. Na mimi sio mtu wa mitandao kwa sana. Kwa hiyo sikujua hata kwenye Instagram labda atakuwa ameweka namba yake. Siku moja nikasema moja niingie kwenye Instagram, nikaangalia kwenye bio yake pale, nikaona namba.
Namba.
Nikasema hii namba itakuwa naitumia au basi ni namba tu anaweka.
Akaweka tu. Okay.
Basi mimi nilichofanya nikaisave. Nilipoisave nikaona iko WhatsApp. Basi nikarekodi clip fupi, hajaniambia wala simjui wala anijui. Karekodi clip fupi inachekesha kidogo. Na ilikuwa pia ina mazingira ya kumshawishi pia kwamba ninaweza. Baada hapo nikamtumia. Then baada ya kumtumia hakuiangalia kwa muda huo. Baadaye nikampigia, nikamwambia bwana samahani, mimi naitwa fulani, kuna kitu nimekutumia kwenye WhatsApp yako.
Okay.
Akaniambia ngoja nitaangalia.
Ulipompigia akapokea.
Yes.
Okay.
Na alipopokea basi nilipoongea naye vile akaniambia nitaangalia. Kweli baada ya muda akanijibu akaniambia bwana nimeona, nashukuru. Ngoja tutaongea.
Okay.
Yeah, mawasiliano yalianza hivyo.
Okay.
Yeah.
Umenieleza kitu kizuri sana kwamba ulionesha nia yako moja kwa moja, haina haja ya kuchati naye wewe vipi na kuaje kuaje. Asilimia kubwa ya vijana wakiwa wanamhitaji mtu fulani lazima waanze kwa kuchati naye. Unaona kuna kosa fulani ambao huwa wanalifanya kwamba haongei direct nia yake, Anaanza kwa kumchatisha. Ulifanya hicho kitu ambacho wewe kilikupa mwanga moja kwa moja kwamba angalia humo, na akaona kabisa kile ambacho umekifanya. Unahisi vijana wafanye kitu gani ili wawe kama wanahitaji kukutana na mtu, mfano ana shida kukutana na wewe, aongee moja kwa moja kile kitu, haina haja tena ya kuchatisha si nani, ili aoneshe kile ambacho anakifanya.
Kwanza kiukweli inaboa sana. Unakuta mtu anakuambia mambo vipi, unamwambia poa, unaendeleaje? Safi, za huko safi. Baada ya siku mbili tena nakwambia sasa vipi, mbona kimya? Hakuna chochote nimeongea. Kumbe ndo anatafuta ukaribu hivyo. Mimi sikufanya hivyo.
Okay.
Kwanza kitu kikubwa cha kwanza, sijui kama yeye atakuwa anakumbuka, lakini mimi cha kwanza nilifuatilia movie yake ambayo inaitwa Plan B, na nadhani nakumbuka ni Plan B. Nilivyoiangalia ilikuwa inaonyesha Baba Zebu yuko hospitali, lakini kuanzia tunaangalia mwanzo mpaka huko tunakoendelea sijawahi kumuona Baba Zebu kabisa.
Yeye kumwona Baba Zebu.
Sijawahi kumuona. Nikaangalia nikasema sasa hapa tunapiga kiki moja ambayo hii ikienda kama goalkeeper ataigusa itakuwa ni bahati mbaya.
Okay.
Na goalkeeper hakuigusa, iliingia moja kwa moja. Kwa sababu mimi nilichofanya kwanza niliact mlevi. Niliact mlevi, nikajirekodi pale, lakini nikajielezea pale kwamba bwana KP unanionaje mimi ndo baba mkwe wako bwana, mimi ndo Baba Zebu mwenyewe. Sasa katika mazingira niliweka kama comedian kidogo, lakini nilienda moja kwa moja kwenye ushawishi kiasi kwamba sikuwa na maneno ya kumshawishi. But ninaamini kila alipokuwa akiangalia ile video, hata kama alikuwa anawaza kuniignore, kila akiangalia ile video mbona anaona kama huyu mtu kwanza kufanana anaweza kufanana na Zebu, lakini pia amekuja direct moja kwa moja anaweza. Yeah, kwa hiyo hata hapakuwa na maswali mengi, wala hakuwahi kuniuliza ulishawahi kuigiza, hakuwahi kuniuliza. Haya maswala ya kuja kumuelezea baadaye kwamba alishawahi kufanya kazi baadhi, lakini mimi nilienda moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kuwashauri watu ni vizuri anapokuwa na jambo, haya mambo ya salamu bwana, salamu zipo tu.
Okay.
Ni vizuri ukaenda moja kwa moja kwenye tena ukatengeneza mazingira ya ushawishi, sababu KP na Zebu ni mastaa wakubwa. Wana watu zaidi ya 2000 3000 kwa siku, labda hata wanawatafuta. Sasa wewe unasema mambo vipi? Mtu mwingine ameenda moja kwa moja kwenye direct kwenye lengo, unaweza ukakosa nafasi wewe ukaona kama yule mtu hataki kunijibu. Na ni watu wengi pia wanakuwa wanalalamika kwamba wale bwana ukiwatafuta DM hawakujibu, umemtafutaje? Kwa hiyo ni vizuri vijana ambao wana vipaji na wanaona vipaji watafute mazingira yenyewe ya kushawishi moja kwa moja. Yeah.
Nilikuwa nataka kuelezea hapo kama ambavyo umeelezea. Vijana sio kwa KP tu, labda vijana wakiwa na jambo wanataka kitu fulani, wamekuwa na mazoea namna hiyo kwamba anamtumia salamu nini na nini, wanatengeneza ukaribu wakati haina maana ya kufanya hivyo.
Yeah, ni kweli kwenye jambo lolote vijana ambao tunajitafuta wanajitafuta, ni vizuri kwenye engo yoyote unapotaka kitu fulani jitahidi kwenda direct na kutengeneza mazingira pia yale yale ya ushawishi. Kwamba unapokwenda direct unamwambia naomba kazi, unamwambia tu mtu naomba kazi, hajui hata ni kazi gani unaomba, hajui uzoefu wako. Kwa ni vizuri ukaenda direct, hata kama ni message moja umetuma, lakini ikajieleza kabisa.
Ni moja tu. CV yako kaiweka.
Kila kitu kikajieleza.
Vijana nadhani mmepata somo hapa. Nilitaka afafanue kidogo kutokana na the way ambavyo alimtumia ujumbe KP na kumshawishi hadi hapa tupo hapa kwenye crew yake. For first time KP amekukubali, anakwambia karibu Dar es Salaam. Ulijisikiaje na ulikuwa na wishi kufanya naye kazi before?
Yes, niliwishi sana siku nyingi. La siku alivyoniambia kwamba bwana, yes, nimekuangalia nimeona kama unaweza ukafanya kitu fulani. Lakini sisi tuko Dar es Salaam na wewe umesema uko mbali. Na tena hapo nikamtengenezea mazingira tena mengine ya ushawishi tena, nikamwambia kuwapo mbali sio shida. Wewe simu yako moja tu kuniambia unanihitaji, mimi nakuja, mimi pa kufikia naweza kujua ninafikia wapi. Kwa hiyo akaniambia basi hamna shida. Kama unaweza ukaja sawa. So aliponiambia vile basi na mimi nikaja tu moja kwa moja. Yeah.
Baba Zebu mwenyewe.
Ndio.
Uliona kwamba kuna pengo la Baba Zebu ukaja nalo. Kweli msanii ni msanii.
Of course mimi sikujua kwamba ana mtu amempanga au vipi, na naamini atakuwa kuna mtu labda alikuwa amempanga, lakini ni kama mpira. Hapa ni kama mpira. Kuna mchezaji anaweza kocha akamuingiza dakika, akasema moja acheze dakika 15 alafu mwingine baadaye aingie. Yule wa dakika 15 akaonyesha kitu cha ziada mpaka kocha anafikiri kutokumtoa, hapana. Unaona? Kwa ni first time nilivyofika tu akanipa nafasi na kwa kweli
Kuichezea.
sikuichezea, nilifanya vizuri na naamini kutoka hapo ndo Ukawa mwanzo wa kazi, mwendelezo wa kazi zingine.
Okay.
Yeah.
Siku ya kwanza kabisa umekutana na KP, sini ipi ambayo uliingia mchezoni?
Yes, ndo niliingia sasa kama baba yake Zebu katika filamu ya Plan B, na ilionekana alikuwa hospitali muda mrefu tangu tunaposikia story kwanza inapoanza. So niliingia, sikumbuki ilikuwa ni episode ya ngapi, lakini ilikuwa karibia na mwishoni huku ndio nilikuwa naingia kutokea hospitali.
Kutokea hospitali.
Ehe, ndio nilikuwa naingia kutokea hospitali.
Baba Zebu apata auheni.
Ehe, kwa nikaingia kutoka hospitali. Ya, ndio sini yangu ya kwanza
Okay. Sawa, tunataka tufahamu mapokezi. Umetoka Arusha, au si bwana, lakini pia ulikuwa Mwanza.
Ndio.
Umeshaingia sasa mjini na tayari hapo ushakuwa sasa Baba Zebu na umetokea hospitali. Mapokezi mtaani, simu ziliita kwamba tumekuona sehemu fulani au ilikuwaje?
Yes, kwanza nilipokea simu nyingi sana sana kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni mchungaji. Kwa hiyo washirika mimi sikuambia kwamba naenda kufanya kitu fulani. Unaona hawajui chochote. Sasa kama wanaangalia wanaona kama vile mbona kama baba hivi. Basi baadaye baba, mbona kama nimekuona, umeniona hivi mwanangu, nimekuona hivi. Basi sawa mwanangu, tunafanya kote kote, tunamtumikia Mungu lakini tunatafuta ugali sehemu nyingine pia. Kwa hiyo simu zilikuwa ni nyingi sana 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 sana. Yeah.
Ulitegemea hilo?
Of course nilitegemea kwa sababu kwa ukanda ule pia ambao nilikuwepo, KP na Zebu wanafuatiliwa sana.
Okay.
So nilijua nikionekana tu lazima watu wataanza kujiuliza mbona kama ni baba yetu, mbona kama ni pastor huyu. Yeah, kwa hiyo kwa upande ule nilitegemea sana. Yeah, baadaye simu zingine zikuja zikaanza za ndugu pia. Mbona bwana tumekuona hivi? Yes, ndio tunapiga piga kote kote hivyo. Yeah.
Kuna watu labda wanakwambia mbona umeenda huko, we ni baba wa kiroho, kwa nini umeamua kwenda huko, labda haifai, au baki ungebaki upande huu, haitakiwi kuwa huko, lakini kuna wengine labda wanaelewa kile ambacho nakifanya.
Of course ndio wanaoelewa ni wachache, ambao hawaelewi ndio wengi zaidi. Kwamba unapokuwa mchungaji huwezi kuwa na jambo jingine kama la sanaa, lakini sanaa ni kazi. Kwanza cha kwanza ni kipaji ambacho Mungu amempa mtu. Sasa kama Mungu amempa mtu, manake sio kibaya, maana kama kingekuwa kibaya basi Mungu asingempa mtu. Kuhusu watu wanaona kama vile ni kitu ambacho sio kizuri. Sasa kama sio kizuri, Mungu asingempa mtu jambo hilo. Lakini ni kama vile unakuwa mchungaji, lakini kule nyumbani unafugafuga ng'ombe, lakini kule nyumbani unafanya ukulima au unakaduka au na nini. Kwa ni kazi nyingine tu ambayo iko nje ya nini, ya ile huduma ya kimungu ambayo unaifanya. By the way, sioni mahali ambapo ni dhambi. Na mimi huwa mara nyingi naangalia kwanza kitu ninachokifanya ni dhambi cha kwanza. Yamkini pia watu wasikielewe, lakini kwanza cha kwanza ni dhambi? Hapana. Kwa kuwa sio dhambi basi ni Mungu amenipa ili pia wakati mwingine niifikie jamii kwa njia nyingine pia. Yeah.
Okay, sawa. Wachungaji wenzako wanakuchukulia?
Wako wanaonielewa na wengine yamkini pia wako wanielewi, lakini wale ambao wanielewi hawezi kuniambia. Hawezi kuniambia. Wanaweza kabaki tu, huyu amepotea, huyu hivi, huyu hivi. By the way, mimi sichukuli hiyo sana. Mimi nachukulia kile kitu ambacho na focus mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Mchungaji, okay, sawa. Tunashukuru sana, lakini pia sasa hivi kanisa linaongozwa na nani? Wewe upo huko unaendelea na sanaa?
Bado kanisa huwa nakwenda, nakuwa nakwenda mara, maana siko kwenye sanaa muda wote. Nakuwa nakuwepo labda kwa wiki mbili nafanya zile za kwangu, alafu baadaye naondoka naendelea na kanisa, na panapo nakuwa nahitajika tena naandaliwa kabisa mzigo wangu wa kutosha kwamba za muda mrefu, na kija hapa na shoot hivyo ndio naenda hivyo. Yeah. Kwa huduma bado iko inaendelea.
Okay. Yaani navuta picha wewe ambapo upo madhabahuni afu watoto wako wanakuangalia. Huyu ndio tunayemuona Baba Zebu.
By the way, iko hivi, mimi ni mchungaji ambaye before hata kukuwa na KP na Zebu, ni katika mahubiri yangu mimi mcheshi tu.
Okay.
Yani nimejifunza hivyo kwa sababu kihubiri tu vitu serious moja kwa moja watu wanasinzia.
Mjenga mtu Okay.
Watu wanasinzia. Kwa hiyo unapiga injili ya moto kidogo, lakini hapo unafika mahali unatafuta kitu ambacho kipo humo humo lakini kitamchekesha mtu, kinamfanya mtu anakuwa active. Kwa hiyo wanaona kama nilikuwa ni maisha yangu tu hata kabla ya yeah.
Okay, sawa. The way ambavyo ulikuwa unamuona KP kwenye mitandao ya kijamii kabla hujafika huku, lakini pia watu ambao wanamzungumzia, huenda labda ulikuwa unasikia kwamba KP ni mtu wa namna gani au Zebuu ni mtu wa namna gani. Ulivyofika tu hapa, uliona yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa na lakini pia ukaona mengine amezungumza ameongezwa. Ni yapi hayo?
Kwanza sina kumbukumbu nzuri kama kuna wapi labda niliwahi kusikia wakimzungumzia KP kwa njia mbaya, sikuwahi kusikia hivyo.
Okay.
Lakini kuna vitu ambavyo huwa tumejijengea tu kwamba huwa wasanii ni watu ambao sio wakarimu sana, ni watu wanaweza kabagua kundi fulani la kuwa marafiki, la kuongea nao, na tumejijengea hivyo, lakini sio tumejijengea, iko hivyo. Mimi nimekaa na wasanii wa Bongo Movie wengi sana, wengi sana. Ya Arusha tumefanya nao kazi nyingi tu.
Bongo Movie.
Ya wa Bongo Movie kabisa, hawa mastaa wakubwa kabisa hawa, na nimefanya nao sana.
Okay.
Lakini kuna mazingira hata unamsalimia mtu hata itika yake inakuwa haijakaa vizuri. Yaani basi akitokea amekuitikia basi tu okay, sawa, safi bwana.
Kama ya kumjali fulani hivi, anaona sio wazi wake. Anaona sio wazi yake.
Lakini hivyo. Lakini nilivyokuja kukutana na KP na Zebuu pia nilichukulia haya yamkini nikaenda nikakutana na mazingira ya hivyo. Lakini nikutana na kitu cha tofauti sana. KP na Zebuu kiukweli ni watu tofauti sana sana. Yaani KP ni mtu humble sana.
Okay.
Unaweza ukakaa naye, mimi ni mgeni kwenye sanaa. Yeye amefanya kazi nyingi, hakuna mahali naweza nikamshauri kwamba hapa unaonaje ungefanya hivi. Anafikiria kweli hapo basi tufanye. Kwa hiyo kwa nini ananisikiliza? Basi ni mtu humble. Na Zebuu pia nilipofika nilifikiri ni mtu ambaye hata kuongea hata ongea na mimi cha kushangaza, yani alinipokea vizuri.
Kafurahia.
Yani ule ugeni mimi nimekaa, ulifika muda wa kula, yani unajua unakula, akaachana na wengine wanakula kule, akaja kula na mimi.
Okay.
Nikawa ninajisikia kwamba kumbe sio nini.
Yes.
Na ndo hapo hapo sasa na jina la Baba Zebuu lilizaliwa moja kwa moja likajikuta linaendelea kwa sababu ya ile.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni watu fulani wakarimu sana, ni watu ambao wanapenda watu. Yaani ukuta KP mtaani unaweza kufikiri sio KP.
Okay.
Ya, ndio kitu cha namna hiyo. Unaweza kufikiri ni mtu tu wa kawaida ama umemfananisha na KP. Ya, ni mtu wa watu kabisa. Ya.
Baba Zebuu, jina limekuwa.
Ndio. Kiasi. Yes, kiasi
Limeenda.
limeenda kwa sababu kuna mimi nikiwa mchungaji, nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu, lakini pia nimekuwa nikisafiri mikoa mbalimbali kwa ajili ya masuala ya kihuduma.
Yes.
Nasafiri, najulikana pale nilipokwenda tu, kwenye ile kanisa tu nilipokwenda ndio najulikana.
Wanafahamu kwamba kuna mchungaji fulani kwa sasa hivi.
Lakini hivi karibuni nimesafiri, nimeenda mikoa ya kanda ya ziwa kwingine, sio Mwanza kule. Nimefika yani hata yani ilifika mahali mchungaji yule nilipofika gari yake ilikuwa iko mbovu. Kwa hiyo akawa tunatumia pikipiki kutembea kutoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine. Yaani watu wana ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Baba Zebuu.
Ikafika usumbufu mkubwa mpaka akaona ngoja tumalizie ile gari turekebishe ili kwamba kwa hiyo jina limekuwa yeah.
Nimekuwa. Okay. Zebuu ni mtoto wa namna gani? Mtoto wako Zebuu?
Ni mtoto niseme, yani niseme kama ananifanania. Mimi ni mtu pamoja na kwamba mimi huwa sikogo serious sana. Yaani mtu tutacheka, tutafurahi muda wote, naye ndivyo alivyo. By the way, kuna muda anakuwa serious sana sana kwenye masuala ya kikazi. Zebuu kwenye kazi kwa kweli mimi naona hata KP kidogo ni mpole, lakini ikishafika kwenye swala la kazi, Zebuu bwana wanasemaga kule Arusha anaga mbili kwenye moja. Lakini ni mtu pia, ni mtu pisi sana, ni mtu mzuri pia sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, unahisi kitu gani ambacho wakina Zebuu wanacho na wasanii wengine hawana? Kwa sababu hawa wamebondi pamoja, watu wengi wanatamani mahusiano yao. Umekaa kwenye sanaa kwa asilimia kubwa. Huenda tunaweza kusema kwamba maisha yako mengi upo kwenye sanaa. Umewaona wasanii wenzako wakina wasanii wa Bongo Movie, the way ambavyo walikuwa wanafanya mahusiano yalivyokuwa yana katika katika. Kuna kitu gani ambacho unakiona kina KP na Zebuu na kwa wasanii hao ambao ulikuwa nao unaishi nao hakipo?
Okay, kwanza niache kumzungumzia Zebuu kwanza kwenye engo hii, nimzungumzie KP. Nilivyomuona ni mtu fulani, sio mtu wa mambo mengi. Wajua kwa kuwa nimekaa na mastaa na nimeona pia changamoto, wanatumia sana ustaa ule. Wanautumia sana ule ustaa. Yaani hata watoto wa kike wanajichanganya changanya sana na anautumia ule ustaa vizuri kwa njia hiyo.
Kwa njia hiyo.
Na lakini kwa KP kiukweli labda tuseme basi anaweza akawa msiri sana, lakini sioni sana hilo jambo. Naona ni mtu ambaye ameamua kutulia tu. Yani hata kama kuna mtu anahitaji sanaa, hata kama ni wa kike, mara nyingi anaangalia vigezo. Cha kwanza kwamba ana kigezo hicho, lakini cha pili huwa naona pia anamshirikisha sana Zebuu kwamba kuna huyu anataka hivi na hivi na hapa mimi naona tumchomeke hapa, wanashirikiana. Mara nyingi wasanii wa kiume, hii ni ukweli, ni ugonjwa ulioko. Sasa kwa wa kike siwezi kuwazungumzia sana, lakini wa kiume kama kuna binti anataka sanaa basi lazima aitwe pembeni kwanza, bwana tunamalizanaje kwanza, wewe ukitaka nikupe nafasi. Ehe, lakini hilo jambo silioni sana kwa KP. Kiukweli silioni, na hilo mimi nadhani linasababisha pia mahusiano kudumu. The way wanavyoshirikiana. Sioni KP akifanya jambo bila Zebuu. Sioni Zebuu akifanya jambo bila KP. Na ninapenda pia kile kilichoko ndani ya KP kipo ndani ya Zebuu. Kuna wakati KP alikuwa yuko busy, tunatakiwa tushuti. Sasa tunaenda location lakini tunaenda na Zebuu. Sasa nikawa najiuliza sasa hapa tunaenda director itakuwaje? Niliona ana direct vizuri, kuna shot sasa, hii hapa weka hivi, hii shot ikae hivi. Kuna kitu ambacho bado hapa nikaona mbona director vile vile. Kwa hiyo ndio kitu pia kinafanya waende vizuri. Sisi tunaosoma Biblia, Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja pasipo kupatana. Sasa hawa wanatembea njia moja kwa sababu wamepatana. Kwa mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu mwanaume ana jambo lake ni la kwake binafsi, na mwanamke ana jambo lake ni la kwake binafsi. Sasa hawa jambo la KP ni la Zebuu, jambo la Zebuu ni la KP. Yeah.
Ni mzazi pia.
Yes.
Lakini pia wewe unawashauri kitu gani akina KP na Zebuu? Kwa sababu tukiangalia kwamba umri wewe ni una umri mkubwa kuliko hao wengine, lakini pia ni mchungaji, ni baba wa kiroho.
Ndio.
Kuna kitu gani ambacho wewe unamshauri KP na anakukubali na unajivunia kuendelea kuwepo kwenye crew ya KP?
Kwanza ni mambo mengi tunashauriana na mimi huwa pia na mimi pamoja na ni mkubwa kiumri, ni mchungaji, lakini tunapokuwa kwenye eneo kama hili mimi nakuwa mdogo, napenda kusikiliza, lakini pia kama kuna sehemu ya kushauri huwa ninamshauri vitu vingi, hususani kujiendeleza pia, kwamba hii sanaa bwana, leo uko kwenye piki, kuna siku utashuka. Kwa hiyo sasa hivi ni muda, kwa muda huu ambao uko kwenye piki, jitahidi kufanya kitu fulani. Kuna kitu fulani bwana mimi nakionaga, lakini mimi kidogo naonaga kama sio bora sana, ungefanya hivi na hivi na hivi. Anasema tu sawa sawa. Alafu unaweza ukafikiri labda ame ignore, lakini baada ya muda unaona kile kitu amekifanya. Kwa hiyo kiukweli tunashauriana mambo mengi kuhusu maisha, na naona tunaenda vizuri bila shaka. Yeah.
Sawa, neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama, au sio bwana?
Neno moja mimi nasema ninawapenda mashabiki zetu wote wa KP na Zebuu na wale mashabiki zangu pia binafsi, sababu kuna watu ambao watakuwa wanashabikia crew nzima, kuna watu anachagua mmoja mmoja wa kwake. Pia nawapenda sana, waendelee kutusapoti. Na nilijifunza kwa kina KP na Zebuu, sikujuaga kwamba wanasomaga comment zile zinazowekwaga. Yaani ugundua wanasoma comment. Mimi nashangaa tunaweza tukacheza kipande fulani, baadaye wananiambia Mzee Rongai umeona comment yako? Sijaiona hii hapa. Wanafuatilia sana. Sasa kuna comment nyingine sio nzuri, lakini huwa wana ignore tu, wanachukulia sawa hizi ni changamoto. Lakini pia kama naona ushauri, ukitushauri katika njia nzuri pia kwenye comment tunachukua ule ushauri. Hata tusipokuambia, maana tunaweza tusikuambie kwamba tumechukua, lakini nadhani huko mbele utaona tu kwamba kuna kitu tumekifanya, tumechukua ule ushauri. Ya, kwa hiyo tunaomba tu mashabiki watusapoti, watupokee, waendelee kutusapoti. Na kwa KP kwa kweli ni mtu ambaye niseme ana IQ kubwa ya masuala ya filamu. Sasa kujiuliza labda alisomea wapi au vipi? Au kuna vitu vingi mimi nikimuona mpaka najiuliza hivi huyu jamaa huwa anawazaga nini?
Ni mtu namna gani huyo?
Mimi kuna wakati nilisafiri kwenda kwenye huduma yangu huko, na kuna shoti zingine nilitakiwa kuzifanya, nilitakiwa kurudi kufanya nikashindwa kurudi. Lakini alicheza na akili tu na watu wananiona nipo na ninafanya mpaka mimi mwenyewe nikiangalia sasa, huyu jamaa akafanyaje hapa? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ana vitu vingi sana. Watu waendelee kumpa muda, watu waendelee kumfuatilia. Yaani kunaweza kaangalia season yake hii moja, Ukasema da, hii season ni nzuri, hataweza kufanya nyingine nzuri zaidi ya hii. Ukashangaa inayokuja ni ya moto kuliko tena. Ukaona tena hataweza kufanya, lakini kadri anakuwa na mambo mengi makubwa zaidi. Yeah.